Asanteni, asanteni. Haya, haya, thank you. Asanteni, asanteni jameni. Asanteni, asanteni. Haya, haya. Rais wetu, hawa watu sisi tunanyesha wangu wanao pamoja, tunapiga matope pamoja, tunapigwa na vumbi pamoja. Sasa tulikuwa tunasubiri ufike ndio tukufikishie hii maneno, na tumefurahi vile umefika. Tumefurahi vile umefika, Your Excellency. Ya kwanza tukukaribishe, Your Excellency, ndani ya hii kaunti ya Kiambu. Wewe kila wakati ukitaka kuja, ingia. Ukiingia sasa, sisi tunajua Mswahili alisema mgeni njoo mwenyeji upone. Sasa sisi tunasema sasa kutoka leo tumeanza kupona. Na Your Excellency, unajua watu walikuwa wanaenesha kasheshe hapa mambo mingi, wacha nikueleze ukweli. Unajua sisi hapa hatuna maneno mingi, hatuna siasa mbaya. Sisi ile kitu tunataka ni maendeleo peke yake. Ama namna gani jameni? Wacha nione kwa mkono wale wanasema tunataka maendeleo peke yake. Your Excellency, hofu yetu ilikuwa kidogo tu. Hofu yetu ilikuwa kidogo. Unajua kuna wazee wawili walienda kuwinda. Wakati walienda kuwinda, wakati wamelala chini hivi wanatafuta swara, wakiwa wamelala wakaona swara ndio hii, na mmoja ameshika mkuki na mwenzake anagojea kurukia swara. Sasa wakati swara ilionekana, kumbe wakiangalia wakaona hapo mbele tena kuna chui amela, naye anatafuta nini? Anatafuta ile swara. Sasa mzee mmoja alikuwa mjeuri kulisha na ule mwingine, akamwambia huyu mwenzake, sasa wewe fanya hivi, wewe rukia ukalie hii chui kwa mgongo na ushike masikio. Tuko pamoja? Sasa ile mzee akarukia chui na kushika masikio. Sasa akashikilia, sasa naye huyu mwingine mwenye mikuki akachoma swara. Kuchoma swara, sasa kumbe wakati ule wewe unaweza achilia chui, sitakukula. Jamaa amekazana pale na chui yake, ule naye akatoa panga, anachinja swara, anachinja swara. Sasa Your Excellency, baadaye sasa ile jamaa mjeuri akaweka tena nyama moja kwa mgongo, akasema mimi nimekumbuka bibi yangu kule ameumia sana, akaenda na nyama nyumbani. Sasa Your Excellency, tena kukakaa, jamaa ndio huyo amerudi, jamaa bado amekalia chui. Sasa tena akakuja tena akatoa mguu ya mbele, akasema ile ndugu yangu, akaenda akapeleka. Sasa Your Excellency, sisi hatujai kuwa na maneno yote hapa mbaya, na mtu asikudanganye, hata usidanganywe na mtu. Hapa hakuna siasa yoyote ya kuharibu kazi yako. Ile kitu tu sisi tulikuwa tunahofia kidogo, bado sisi tulikuwa tumekalia chui na tumeshika masiki. Tunasema sasa vile umekuja, tunajua sasa nyama inakuja, ama namna gani jameni? Sasa tunasema sasa unatukatia yetu. Tuache tuone wale wanasema nyama ikuje Kiambu saa hii bwana. Sisi hatuna maneno mengine, Your Excellency. Ya mwisho, ya mwisho Your Excellency, ya mwisho Your Excellency, vile umeambiwa hapa, kama kuna governor ndani ya kaunti ya Kenya ametekeleza agenda ya bottom up ni Kimani Wamatangi. Na nataka hawa watu wainue mkono wa kuoneshe sisi tumetekeleza hiyo agenda. Kwa hii county, Your Excellency, in all the 47 counties.